Chum TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Hii Qur'ani ni kitu ambacho sisi tunakiona hakina thamani mbele ya mengine ya dunia. Na wazee ya kushangaa, kwa kushangaa sana mimi hii kazi iliyofanyika hapa, namshukuru kwanza mwenyekiti wa tume hii hapa alikuwa jaji mkuu, ujaji kusimamisha tume mpaka kufikisha swala hili. Namshukuru mwenyekiti wa taasisi na mwenyekiti wa kinama na mshika fedha alikuwa tukaenda race hatulali kutaka kufanikisha hili jambo mnaloliona hapa. Kwa sababu vyuo vyote sasa hivi, vyuo vyote vingi sana. Mwaka juzi tulikuwa napo vizuri tu juzuu 5. Juzuu 5 utakuta mtoto kabomoka anavuta bangi sasa hivi. Hana tena juzuu. Watu wanaekeza watoto wao na wenye wao katika dunia tu. Basi mwanangu avae tai na suti, ajawe kwenye meza kiti, basi kizuri. Lakini thamani ya akhira tunaitupa, tunaithamini dunia. Ndio tunaekeza katika dunia. Na sisi tunakubali. Wallahi ninaambiwa chuo kimoja kina masikitiko, wanasema watoto wameenda tuition lakini hawahifadhi tena. Hawa vijana mnaona leo hawa wakifika form 2 hamna hata mmoja atakuwa naye tena kuhifadhi Qur'ani hao. Matuition na mambo mengine atakayokaa basi ndio atakapokuwa. Kwa hivyo hili swala tulizingatieni sana. Tutakwenda mpaka kuporomoka, itakuwa imamu hatuna tulivyoambiwa na Mtume sallam wa kutusalisha pale, kwa sababu Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani ndio njia za kuweza kuchukua msahafu ukasalisha. Lazima wewe katika kichwa chako kuna vitu. Kwa hivyo hii Qur'ani haikupewa thamani hata kidogo. Na huyu mzee atavishwa taji ambalo hajalivaa hapo katika siku ya Kiyama kwa watoto wake wamehifadhi Qur'ani. Atapewa nafasi 10 za kutetea jamaa zake msomaji Qur'ani aliohifadhi wakati washahukumiwa watu kwenda motoni. Kwa hivyo mimi sitazungumza mengi, alikuwa alisema mengi. Nasisitiza wazee, tu watoto tuwajenge, tusiingize tuition tu, kusema mambo ya dunia tu, tukaweza kutafuta kuvaa tai na suti ili ajawe kwenye kiti cha kuzungumka. Tuwekeze akhira. Muhimu kuwekeza akhira sio kwenye dunia. Hapa ni pakupita tu, wa mal hayata dunia illa mata, ni padogo kabisa, manake hapana nafasi hata ile ya kukaa hapa duniani. Hapa miaka moja, siku moja ya Allah ni miaka 1000. Hebu fikiria, hakuna hata anayekaa ile robo siku ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa dunia. Tusidanganye. Tuelekeze ekezeni akhira, watoto hawa tuwaleni. Sisi tunajaribu, tunafanya sema, tunasema kila mwaka tukijaliwa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala tutawajili. Tunaye Sheikh Nasoro hapa na mwalimu nani nafikiri kadhurika leo. Tunakuwa na hatulali kufanya lisababishwe ile jambo litokezee tu angalau hapa mtaani kwetu liwepo na sisi katika sisi. Lakini cha kushangaa wanaume wazee wetu na ndugu zangu wa msikiti huu wanasusa, hatuwaoni hata katika wao ndio wenye wao wenye shughuli kuja angalau kutuambia katibu na leo nitakuwa nazo, lakini hawa sijui wamesusa, wamefanya kitu gani. Imamu wetu tunakuwa naye popote, huyu imamu wetu huyu hapo, Mungu amjalie ampe kheri na kutupa tuongozi, aendelee kutuongoza popote atakapomuita yeye yupo. Lakini watu wake wale wengine hawataki, kwa sababu tayari swala tungeshirikiana tukajapo kuja hapa tu. Wanawake zao sijui kama wamo kwenye kina mama sijui kama wamo. Kwa hivyo hili jambo tunalikuwa ni baya, kwa sababu Qur'ani si ya mtu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na tukawajenga katika maneno hayo. Haiwezekani mtoto ukaenda katika nchi yoyote ile pale ukaenda akasema Kizanzibari, atasema kinchi pale. Kwa hivyo hii janna ndo maneno yake, Qur'ani ni maneno yake, uko akhera ni maneno yake, hakuna Kizungu hakuna Kiarabu, ni Qur'ani.
Jumuiya ina masikitiko makubwa na watu wa msikiti wa Munawwara. Jumuiya inaitwa Munawwara, Masjidi Munawwara. Sijui hii jumuiya wanaionaje au wanaitafsiriaje? Kwa kweli hatupati mashirikiano kabisa na watu wa msikiti. Sio msikiti, si nifahamika vizuri, watu wa msikiti. Lakini inshallah Allah kadari zake anajalia kile tunalipanga linafanikiwa inshallah, hata kama kuna zile nafsul amara bisui, inshallah Allah aziondoshe. Kwa watu wa msikiti wa nafsi lawama, Allah waondoshe. Watu wote wa msikiti huu Allah awape nafsul mutmainna, roho zao zitulizane, ziwe na mahaba, ipende jumuiya hii, jumuiya ya watoto wao. Kupeni jambo moja ambayo mpaka linasikitisha. Kama wiki tatu nyuma hivi hadi wiki nne, tulikuwa na msikitini hapa, Tukataka imamu, tukataka imamu wa msikiti awe dhamana ya msikiti. Tukatafuta mashariki na magharibi, kusini, kaskazini, tukamlisha yule imamu wetu Al-Mshame. Wallahi hatuna imamu baada ya Al-Mshame. Allah asema kimkitari kiumbe chake kule kuna watu watatu, sio watu wanne wanaume wale, sijui atarithiwa na nani. Na watu wa msikiti wanasahau kwamba elimu ikiondoshwa haiondoki elimu, wanaondoshwa wenye elimu. Waangalie katika msikiti huu tushazika maimamu wangapi, wako wapi? Kabakia mmoja. Pengine kesho nitakwenda mimi kwetu Kikongwe, kesho kutwa atakwenda yeye. Msikiti huu nawaambia watu wa msikiti wanatusikia, utakuja kutulaumu. Watoto wetu wapo hapo nje sasa hivi wanabeti, wengine wanaangalia Manchester, wengine wako Pirizi. Kasema katibu hapa, masikitiko makubwa, tuna mwanafunzi mzuri kahifadhi vizuri, leo anavuta bangi. Nimemfukuza. Mwanafunzi mzuri kahifadhi Qurani vizuri, ana sauti nzuri, anasoma vizuri, leo anavuta bangi. Maalim Shami kalia pale, mwanafunzi wake Maalim Shami, mwanafunzi wake Maalim Shami kalia. Karibu mwenyekiti, jamani, karibu mwenyekiti. Lakini naona uchungu sana. Sisi hatuturithi nani ndugu zanguni? Ikiwa tu msikiti hapa watoto wanakataa kusoma, eh? Sisi tunasomesha watu hapa, wazee wanazuia watoto wasije kusoma msikitini. Wazee wa msikiti wanazuia watoto wao wasije kusoma hapa. Nini maana yake? Kisa nini? Katoa mawazo Bunju. Astaghfirullah, la ilaha illa rasulullah, inna lillahi. Tunakwenda wapi sisi? Msikiti huu tumetoa thamani kubwa. Miaka 10 nyuma tuliweka darasa hapa. Miaka 10 nyuma mpaka 15 darasa, kuna mtu amelipia, watoto wanakula, watoto wanalishwa msikitini hapa. Tatizo dogo tu wamevunja darasa, tutoza leo wanapiga dufu, watu wanacheza mipira, tutafuta imamu hatuna. Wananisikia, ananichukia azidi kunichukia, nitakufa kwa siku yangu, nitakufa kwa siku yangu, siogopi kufa inshallah. Hawezi mtu kunipunguzia kunizidishia. Nasema tena, la ilaha illa Allah Muhammad. Hawezi mtu kunipunguzia, hawezi kunizidishia. Iko siku, na bahati nzuri Allah amenijalia kheri kubwa tu, sidaiwi inshallah. Katika matano sidaiwi, Allah akaruzuki vizuri tu katika matano sidaiwi. Mama yangu nimemfanyia, baba yangu nimemfanyia, mke wangu nimemfanyia, mwenyewe nimefanya.